Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara imeendelea na ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 uliogawanyika katika vipande vitano kama ifuatavyo. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, hatua ya utekelezaji iliyofikiwa kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 ni asilimia 98.14. Morogoro Makutopora yenye urefu wa kilomita 422 ni asilimia 93.83. Isaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 341 asilimia 31.07. Makutopora Tabora yenye urefu wa kilomita 368 umefikia asilimia 7, na Tabora Isaka yenye urefu wa kilomita 165 ujenzi umefikia asilimia 2.39. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ya mwaka 2022/23 tuliahidi kuanza maandalizi ya ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya standard gauge. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imeanza ujenzi wa reli ya SGR kwa awamu ya pili katika kipande cha Tabora Kigoma yenye urefu wa kilomita 506 ambapo ilisaini mkataba na kampuni ya CCECC na CRCCC kutoka China, na kwa sasa mkandarasi anakamilisha maandalizi ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 2023/24 sekta ya uchukuzi fungu 62 imetengewa jumla shilingi trilioni 2.086 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118.215 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.968 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mgawanyo wa fedha za maendeleo pamoja na miradi iliyotengewa fedha imeonyeshwa katika kiambatisho namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya mpango na bajeti kwa sekta ya uchukuzi ni kama ifuatavyo. Mradi wa Tanzania Intermodal Railway sehemu ya pili umetengewa shilingi bilioni 11.72. Mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR umetengewa shilingi trilioni 1.113. Narejea tena, mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya standard gauge umetengewa shilingi trilioni 1.113. Katika mwaka fedha 2023/24, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 554 milioni 783 laki 954 57 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 468 milioni 238 laki 449 elfu ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2 bilioni 86 milioni 545 laki 5 na elfu 8 kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.